Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika ya 6 ya mwaka A wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Masomo ya Dominika hii yanatukumbusha uhusiano uliopo kati ya amri za Mungu, uhuru wa mwanadamu na ufalme wa Mungu. Hakuna ufalme usiokuwa na sheria. Ufalme wa Mungu nao una sheria, kanuni, taratibu na miiko yake ambazo zimewekwa kwa upendo na zinapaswa kufuatwa kwa upendo pasipo shuruti, bali kwa uhuru kamili, ili kila mmoja awajibike katika maneno na matendo yake mwenyewe katika maisha yake hapa duniani, ambayo kwayo tunastahilishwa kuingia katika ufalme wa Mungu kwenye maisha ya umilele yote mbinguni. Somo la kwanza ni la kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 15 aya 15 hadi 20. Katika somo hili Yoshua bin Sira anatueleza juu ya ukuu wa Mungu kwa kumpatia kila mtu uhuru na utashi kamili. Kila mtu ana uhuru wa kuchagua kati ya mema na mabaya. Mungu anapendelea mtu achague mema, lakini hamsurutishi, kwa kuwa alipomuumba alimjalia uhuru kamili, kwani anachagua kwa ufahamu na kwa uhuru kamili. Hivyo kila mtu yuko huru kuchagua kati ya uzima au mauti, na hakuna anayelazimishwa. Lakini mwisho wa yote kila mmoja atawajibika kwa kile alichokichagua katika hukumu ya milele. Somo la pili ni la waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 2 aya 6 hadi ya 10. Katika somo hili Mtume Paulo anatueleza kuwa hekima ya Mungu ni mpango wake wa kutukomboa sisi kwa msalaba wa Yesu Kristo. Hekima hii imefunuliwa kwa wanyofu kwa njia ya Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Hekima hii wenye kuitawala dunia hawaijui, maana kama wangeliijua wasingamsulubisha Bwana wa utukufu. Nasi tumwombe Mungu Roho Mtakatifu kila wakati katika maisha yetu, ili aweze kutuongoza katika kuijua hekima hii ya Mungu ambayo ndiyo inayotuwezesha kuishi vyema maisha ya hapa duniani, tukifuata amri na maagizo ya Mungu ambayo kwayo tutaistahilishwa kuingia katika ufalme wa milele yote huko mbinguni. Somo la Injili lilivyoandikwa na Mathayo sura ya 5 aya 17 hadi ya 37. Katika somo hili Yesu anatufundisha kuwa Torati na manabii ni jumla ya mapenzi ya Mungu ambayo aliyafunua katika Agano la Kale. Yesu mwenyewe hakuja kutangua hiyo sheria, bali kuitimiliza kwa kukazia kwamba kila wazo, neno na tendo liwe na lengo moja tu, kutimiza mapenzi ya Mungu. Yesu anasisitiza kuwa amri zote zinapaswa kufundishwa na kufuatwa kwa ukamilifu wake. Hakuna amri ambayo ni ndogo ya kupuuzwa na kutofuatwa, zote lazima zifuatwe. Kumbe kuua, kumwonea mwingine hasira, kumfyolea au kuapiza, kuzini au kutamani, zote ni dhambi. Ili kuonyesha ubaya wa dhambi, Yesu anatumia lugha ngumu na ya kuogofya kama vile kung'oa jicho au kuukata mkono na kuvitupilia mbali pale viungo hivi vinapotukosesha. Katika somo hili Yesu anasisitiza umuhimu wa kusameheana na kusuluhishana, maana hicho ndicho kipimo cha sisi kusamehewa na sadaka zetu kukubaliwa mbele za Mungu. Uwezo wetu wa kutambua lipi ni jema na lipi ni baya, ambayo Yoshua bin Sira anatueleza katika somo la kwanza, umeathiriwa kwa dhambi ya asili. Tangu Adamu na Eva walipomkaidi Mungu kwa kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kizazi chao chote kimeathirika na kuwekewa amri ambazo lazima tuzifuate. Kumbe amri za Mungu zinamsaidia binadamu awe huru. Uhuru ni uwezo wa kuchagua mema bila kizuio chochote. Jambo ni jema iwapo linaendana na maumbile ya kibinadamu na hulka yake. Hilo jambo jema linamsaidia mtu kuwa kama alivyokusudiwa na Mungu mwenyewe. Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu, akaweka lipi liwe zuri kwake na lipi ni jema kwa mwanadamu litakalomsaidia kufikia ukamilifu wake. Amri za Mungu zinatuonyesha lipi ni jema kwetu. Hivyo amri za Mungu zinatusaidia kuwa huru, maana zinatusaidia kujua kipi ni kizuri. Mungu akishatuonyesha lipi ni jema, lipi ni baya, anatuacha tuchague wenyewe. Anaheshimu uhuru wetu. Lakini kwa sababu ya kiburi, bado pia hizi amri hatuzifuati tunavyopaswa. Wakati mwingine tunakataa makusudi kujifunza ili tujue lipi ni jema. Nafasi za kujua zinakuwepo, lakini hatuweki juhudi. Kwa sababu ya kiburi, wakati mwingine tunajua lililo jema, lakini hatulitendi. Tunafuata hisia zetu ambazo zinalegeza uwezo na utashi wetu wa kuchagua lililo jema. Kwa sababu ya mazoea ya kibinadamu, amri za Mungu zinaonekana kuwa ni kinyume cha matazamio yetu na mazoea yetu, na hivyo kuonekana zinatutesa na kudai mno. Injili inaeleza vizuri, mmezoea kufanya hivi, Mimi nawaambia fanyeni vinginevyo. Yesu anatukumbusha kila mara kuweka juhudi kufahamu ukweli ni upi. Wimbo wa katikati umetuambia, Bwana nifungue macho niyatazame maajabu ya sheria yako. Ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya kiroho, yatupasa kufanya mazoezi na mazoea ya kutenda mema ili kujijengea fadhila. Maana bila kufanya hivyo, inawezekana kufahamu kabisa kuwa jambo fulani ni baya, lakini tukashindwa kuliepuka na kujizuia kulitenda kwa sababu hatujajijengea mazoea ya kutenda mema na kuacha mabaya. Fadhila zinajengwa kwa kutenda mema kwa kurudiarudia mpaka yanafanywa kuwa mazoea, na hivyo inakuwa ni vyepesi kuchagua lililo jema na kuacha lililo baya. Basi tumwombe Mungu Baba aliyetuumba atujalie neema na baraka zake, tuweze kuutumia vyema uhuru na utashi aliyotujalia katika kutimiza mapenzi yake, ili mwisho wa yote tuweze kupokea taji ya utukufu huko mbinguni aliko yeye, tukafurahi na watakatifu wote milele yote mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Paskali Ighondo.
Mwanangu, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema, kilemba cha neema, kilemba cha neema kichwani pako, na mkufu shingoni, shingoni mwako, na mkufu shingoni, shingoni mwako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema, kilemba cha neema, kilemba cha neema kichwani pako, na mkufu shingoni, shingoni mwako, na mkufu shingoni, shingoni mwako.
Kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yeyote. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama, nitawamwagia roho yangu
na kuwajulisheni maneno yangu. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema, kilemba cha neema, kilemba cha neema kichwani pako, na mkufu shingoni, shingoni mwako, na mkufu shingoni, shingoni mwako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema, cha
hakika kilemba